Kwa majina naitwa Vicky Valerian Malisa. Nashukuru Mungu niko mbele yenu kwa siku ya leo. Nilikuwa na changamoto ya mayoma ambapo changamoto hiyo ilianzia nikiwa katika nchi moja ya nje ya Tanzania. Kule ndo niligundulika na ugonjwa huo, lakini kule walichonishauri waliniambia sitoweza kuendelea kuishi pasipo kutolewa kizazi. Labda kama nataka nitolewe kizazi ndo naweza nikaendelea kuishi na afya yangu ikawa njema. Nilivyofika Tanzania nilitumia gharama nyingi kwa sababu mimi shida yangu kwa nilikuwa sitaki kutolewa kizazi. Lakini kila hospitali ambayo nilikuwa nikienda ninaambiwa hii shida yako kwa sababu hicho kizazi chako kinaonekana hayo madudu yamejaa kizazi kizima. Kwa hiyo hatuwezi kusema tunatoa au tunachonga sababu tutakitoboa toboa. Ndivyo walivyoniambia. Hapo cha msingi ambacho tunaweza tukakusaidia tukutoe tu kizazi. Hicho ndio walichoniambia. Lakini nashukuru na, lakini na gharama pia nilitumia nyingi zaidi ya milioni kadhaa nilitumia. Lakini nimekuja hapa nimekuwa rahisi, ambapo hadi nikasema ningejua tangu mwanzo nisingetumia gharama zote hizo katika hospitali nyingine tofauti tofauti. Shukuru nimefika katika hospitali ya Temeke, nimekutana na madaktari wazuri, wamenifanyia huduma sahihi. Maana ni wanifanyia wanicheki wakakuta kweli uvimbe upo na ni mkubwa. Wakaniambia hii shida ni rahisi na tutaweza kukufanyia na utatoka salama. Nashukuru Mungu nilifanyia ile huduma na nimetoka salama, na siku ya leo nimekuja tena kwa ajili ya vipimo, kwa ajili ya kuangalia afya yangu, maana pia katika mzunguko wangu wa hedhi unaenda sawa kama wanawake wengine. Yeah. Mara ya kwanza mpaka nikajua kama nina changamoto, mimi ni mtu wa mazoezi ambapo nilikuwa kila nikitoka kazini naenda gym kufanya mazoezi. Lakini kipindi nikienda mazoezi nashindwa kufanya vile ambavyo natakiwa nifanye. Najikuta mwili unauma, viungo vinauma, nakosa kupumua vizuri. Sasa nikawa najiuliza hii ni shida gani ambayo imeniingia katika mwili wangu? Lakini hiyo siku period pia zikawa zinaingia mara mbili katika mwezi. Iliingia ndani ya miezi mitatu. Nikaona bora niende hospitali kuangalia afya yangu. Nikafika nikawa nimemwelezea daktari, akaniambia nikachukue vipimo. Baada ya hapo nimeenda nimechukua vipimo, ndo nikagundulika na tatizo la mayoma. Kusema ukweli, mimi nawaambia jamii ambayo inayonizunguka wenye tatizo la mayoma, uvimbe wengine wanaita, wasiwe na wasiwasi. Huduma zipo hapa hapa Tanzania na ni kwa gharama nzuri ambayo ni kila mtu anaimudu. Kwa hiyo waje katika hospitali yetu ya Temeke ambapo watakutana na madaktari bingwa wenye uzoefu na watawapa huduma ambayo inayostahili.
Kwa majina naitwa Dr. Joseph Gaspar Kimaro, ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na uzazi na medical officer in charge wa hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke. Mayoma ni uvimbe ambao unajitokeza katika kizazi, na uvimbe huu ni uvimbe ambao sio aina ya uvimbe ambao ni saratani. Na vivimbe vya mayoma mara nyingi vinajitokeza kwa kina mama ambao wako katika umri wa kuzaa, na katika tafiti kadha wa kadha ambazo zimefanyika inaonyesha kati ya asilimia 70 mpaka 80 ya kina mama wanaathirika na changamoto hii. Mayoma zina uwezo wa kusababisha mwanamke kushindwa kupata uzazi. Hizi zote ni changamoto ambazo zinaweza ikatokea kwa mwanamke mwenye mayoma. Mgonjwa huyu ambaye tunamzungumzia, tunashukuru sana kazi kubwa ambayo imefanywa na serikali yetu. Kwa hiyo kupitia kazi hii ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefanya, tuna madaktari bingwa, tuna vifaa na tuna miundombinu. Kwa hiyo mgonjwa huyu pamoja na kwamba alizunguka katika hospitali mbalimbali na baadhi ya hospitali jinsi alivyotuhadithia ni nje ya nchi hii, na kote wakamwambia itabidi kizazi kiondolewe. Lakini sisi baada ya kukaa, mimi na jopo langu tulijadili na kuweza kupata njia ya kuweza kufanya operation, na baada ya kufanya operation hii tunashukuru operation ilienda salama, na sasa ni miezi zaidi ya 8 mgonjwa wetu anaendelea vizuri na mizunguko yake yote imerudi kama kawaida. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba hospitali yetu sasa Tunaendelea vizuri katika utoaji wa huduma hizi kwa hawa kina mama, na tuko tayari kuendelea kutoa huduma kwa kina mama wengine.
Naitwa Ikupa Mwasumbi, ni daktari bingwa wa uchunguzi kwa kutumia mawimbi sauti, mionzi pamoja na sumaku. Ni kweli tulimpokea mgonjwa mwishoni mwa mwaka jana akiwa anasumbuliwa na tumbo, maumivu ya tumbo la chini, lakini vile vile na mzunguko wa hedhi kutokuwa sawa. Akafanyiwa vipimo vya awali katika hospitali yetu ambapo alifanyiwa ultrasound na majibu ya ultrasound yalionyesha kwamba ana vivimbe vingi vingi katika mfumo wa uzazi ambavyo vinafahamika kama fibroid, lakini uvimbe mmoja uliokuwa mkubwa kuzidi wote ulikuwa na ukubwa wa sentimita 9 kwa 8. Akapatiwa matibabu hapa hapa kwetu hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke, akafanyiwa operation na leo hii amekuja kuangalia maendeleo yake, anaendelea vizuri. Tumerudia kufanya kipimo cha ultrasound, hakuna uvimbe wowote ambao ulibaki au ambao umeendelea kukua katika mfuko wake wa uzazi. Hivyo basi nawasihi wananchi wote kwa ujumla pamoja na Watanzania wapatapo changamoto yoyote ile ya kiafya wasisite kuja hospitali. Kadri wanavyofika mapema wanasaidia na matibabu yao pia kupatikana mapema.